Machungu yote tunayopitia, ipo sauti mtu wa tatu. Mwambie jirani yako mtu wa tatu. Na mkumbuke sisi wanaume, ukiona mwanamume anatunza familia amekombolewa. Wanasayansi wanasema sisi wote ni wanyama. Na ni kweli, ukirudi sisi wanadamu wote, wanaume hasa, mwanamume anaweza akazalisha akakimbia, hajali. Ukiona mwanamume anatunza familia amekombolewa. Mimi mke wangu wanampa mshahara wote, nampa gari, ndio dereva wangu. Hata watoto wangu niliozaa nikimpa mama yao mshahara wananiambia mzee umefeli, umempa mwanamke hela yote, mama yao huyo. Inabidi wanahitaji elimu ujue. Maana mwanamke ndio mtunza hazina mkubwa duniani. Biblia inaposema nitakufanyia msaidizi, mwanamke sio msaidizi. Tafsiri ya msaidizi sio hiyo. Mwanamke ni mratibu wa safari ya maisha. Mwanamume ukificha hela hamuendelei. Anayeratibu safari ya maisha ni mwanamke. Amen. Mimi mke wangu ndo anasimamia nyumba, anasimamia kila kitu. Yeye ndio mratibu. Nikidondoka leo hapa atalia kilio kimoja tu, hana mume. Hawezi kulia mipango, kila kitu anajua. Kwa hiyo watoto wanajua nikimpa mama yao hela, hela ya mwanamke huwa haitoki ovyo. Mimi mtu akiniomba jero hapa, nikimwambia fuata kwa mke wangu haendi, maswali atakayopata atakasirika mwenyewe. Mmefahamiana wapi? Umeitoa jero tu. Ndio maana wanawake wanapanda bodaboda mshikaki, sio kwamba wanapendana, hela yao. Amen. Ukiingia hotelini ukiona mwanamke anakununulia chakula, mtukuze Mungu. Nenda mbele kaimbe, amejibu maombi. Amen. Nenda kaimbe. Amen. Watoto wangu wenyewe wananiambia mzee umefeli. Hii. Ruhusu mazungumzo nyumbani. Kuna familia haziruhusu mazungumzo. Sisi familia yetu tunakuponya majeraha kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Watoto wanajieleza wazi. Tumewazaa watoto watuonye sisi wakati mwingine. Umri wa uzee unaweza ukaamua mambo yote. Kuna tabia za umri. Umri wangu natamani wasichana wadogo. Umri huu ni tabia za umri. Kuna maroho yanashuka, natamani wasichana wadogo. Nguvu yenyewe. Mimi umri huu msichana ananipenda kweli, ananidanganya? Atanipenda nikicheka kama ninalia? Atanipenda kweli? Anataka hela yangu. Umri huu hata shetani amenifuta CV. Hata shetani hanitaki. Naishi raia wa nchi mbili. Naishi mbinguni na duniani. Ndio maana naanza kukataa soda, nakataa sukari. Raia wa nchi mbili. Raia pacha. Umri huu ananipenda mwanamke kweli? Atanipenda? Au umri unafikiria kuoa? Tabia za umri. Umri huu mtu anataka kuoa msichana. Unaoa unajioa. Amen. Amen. Mwanamke mtunza hazina mkubwa duniani, mpe fedha yote. Hata waliookoka wanahitaji neema. Hili eneo la neema sana la fedha. Hili eneo la mtu wa tatu. Wanawake ndio maana wengi kanisani usifikiri hawana imani. No. Wanawake wanamjua adui yao wa kwanza sio mume wao. Adui wa kwanza mtu wa tatu. Ndio maana bustani Eden Adamu alipoulizwa uko wapi, akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Wanaume mara nyingi tunalaumu wanawake. Akaja mwanamke kamekuwa kaajabu. Yale yale maneno ya Adamu. Mwanamke Eva hakumlaumu Adamu, akajua tatizo ni mtu wa tatu. Amen. Ndoa yako inayumba mtu wa tatu, awe wa hisia awe wa kweli. Amen. Mtu wa tatu hana nafasi, tunawaita mpita njia. Huna sababu ya kuruhusu mpita njia, awe mama yako mkwe awe nani, heshima yao inabaki. Lakini heshima ya ndoa, mume ni wa thamani na mke ni wa thamani. Mtengeneze viwango mkeo, mtengeneze viwango mumeo. Unamtazamaje? Ndio maana wanawake wameumbwa ili tupate usingizi. Mungu alimpa usingizi Adamu. Ule usingizi uko wapi? Wanaume wanabembelezwa walale wapate usingizi. Kasome Yeremia 31:26, nami nikaamka nikatazama na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Kasome Mhubiri sura ya 5, Suleiman Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11, wa 12 na wa 13. 11 anasema mali ikiongezeka wala unaoongezeka, mwenyewe itamsaidia nini na kuitazama kwa macho. Mstari wa 12 anasema usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo, kushiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Tumeumbwa tulale usingizi, wanawake wetu watupe usingizi. Na Adamu alipoamka kutoka usingizini, maneno ya kwanza ya asubuhi unapoondoka ni maneno gani? Kuna nyumba mazungumzo yamekufa, kuna maswali na majibu kama interview. Hujambo? Sijambo. Hakuna mazungumzo ujue. Nataka niseme nawe, sema. Hakuna mazungumzo. Adamu alipotoka usingizini kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23 akasema huyu ni nyama katika nyama yangu Na mifupa katika mifupa. Ule ni wimbo, ule ni utenzi. Mtengenezee mkeo wimbo. Wimbo wa kwanza wa mwanamume uliimbwa kwa mke wake. Ndio maana wanamuziki wa dunia wanaimba nyimbo za mademu wao. Demu wangu wewe, mguu kama goroli, mguu kama demu wangu. Mwimbie mkeo. Mimi wanamwimbia mke wangu, dada Rosi njoo, njoo dada. We atacheka mwenyewe. Amen. Amen. Tengeneza kawimbo ka mkeo, kale kawimbo ka mwanzo kamekwenda wapi? Yale maneno ya kwanza yameenda wapi? Amen. Lile neno la kwanza unalosema asubuhi baada ya kuamka, mnasema nini? Linatengeneza kutwa nzima, inatengeneza siku nzima. Asubuhi mnasema nini? Amen. Na wanawake, usisuse, usinune, sema. Wewe umeumbwa kutulinda sisi, kupotea hatuchelewi. Sisi kuangalia asilimia 70 ya macho ya mwanamume anaangalia wanawake. Angalia demu, bonge la guu. Hata hapa watu wanatazamana hapa, asilimia 70. Asilimia 70 ya macho ya wanawake yanaangalia vitu, yanaangalia vitu vya madukani. Ndio maana mimi siendi na mke wangu Kariakoo kutafuta vitu, utalia. Kila duka anaingia, teremsha shilingi ngapi? 100,000. Nimeangalia, utafikiri TRA. Teremsha. Mimi huku huku natembea naangalia wanawake, angalia. Nilikuwa na dereva wangu mmoja ambaye tunakaribia kugonga, shingo yake iko nje, bwana vipi utagonga? Mzee naangalia mwanamke yule. Huku ana mke. Maneno ya mwanzo mnasemezana nini wapendwa? Amen. Asubuhi mnapoamka mnasema, mwanamke ukinyamaza wanaume wanapotea. Sisi ni watoto wenu, firstborn wenu. Mwanamume tulia utunzwe. Wanaume wengi kwa ubishi njaa inawaua. Tulia utunzwe. Amen. Miaka 60 unaenda wapi? Atakupokea nani? Hata meno huna. Utaishia kunywa komoni udedi. Tulia. Amen. Tulia utunzwe. Mungu atakase vinywa vyetu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.